Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Na kukaribisha tena katika kipindi chetu, na iwapo uliweza kufuatilia kipindi kile cha kwanza, nina uhakika uliweza kujifunza mengi kuhusiana na sauti, ukajifunza herufi, ukajua alfabeti ya Kiswahili, kisha baadaye tukaweza kugawa herufi katika alfabeti, ambapo tuliweza kuona kwamba tuna irabu na tuna konsonanti. Kwa hivyo tunaendeleza masomo yetu, ambapo sasa ninataka tujikite katika konsonanti peke yake, kisha tuone namna konsonanti hizi nazo zinavyogawanywa. Kabla hatujaanza kipindi chetu, na kuomba ni vyema kusubscribe kwenye video hii hivi kwamba tunapoweka video nyingine unaweza kuzipata moja kwa moja. Pia na kuomba mwanafunzi kuwa ni vyema utuandikie ujumbe pale kwenye kikasha cha ujumbe iwapo kuna sehemu ambayo ungependa labda tuiangazie ama kuna swali ambalo ungependa kuuliza tuweze kukujibu, tunakuomba utuandikie ujumbe. Na itakuwa vyema zaidi iwapo unaweza ukagawana ama ukaituma video hii kwa marafiki zako au kwa mabinamu zako, ama pia waweza ukamtumia jirani ama mtu yote ambaye una uhakika kwamba video hii itaweza kumfaidi. Kwa hiyo pasipo kufuja wakati, naomba moja kwa moja nikuingize katika konsonanti. Kabla hatujaanza, hebu nikurudishe nyuma kidogo. Je, tulisema Kiswahili kina konsonanti ngapi? Nina uhakika umesema kuwa Kiswahili kina konsonanti 25, kwa sababu tuliona kuwa irabu au vokali huwa ni 5, ambayo ni A, E, I, O na U. Kwa hivyo unapoondoa zile irabu au konsonanti 5 kutoka kwenye jumla ya herufi zote ambazo ni 30, unabaki na konsonanti 25. Na hizo konsonanti 25 ndizo hizi ambazo nimekuandikia kwenye ubao. Ya kwanza ikiwa B, Ch, D, D, G, R, H, J, K, L, M, N, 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 P, R, S, Sh, V, U, Y na Z. Zote ni 25. Kisha ukitazama, nimekuchorea mchoro hapa ambacho hiki nimejaribu kukuonyesha viungo vya mwili ambavyo vinahusika katika utamkaji ama katika matamshi. Viungo vya mwili ambavyo huhusika katika matamshi ni kama ifuatavyo. Mwanzo tuna mianzi ya pua, huu mlango wa pua. Ndiposa iwapo utaziba mianzi ya pua, zipo sauti ambazo ukijaribu kutamka utamshtua mtu. Hebu jaribu kuziba mianzi ya pua kisha ujaribu kuzungumza, usikie sauti ambayo utaitoa itakuwa ni sauti ambayo ni tofauti kabisa na sauti yako ya kawaida. Umenipata? Kwa hivyo mianzi ya pua ama huu mlango wa pua huwa ni muhimu sana katika utamkaji. Baada ya hapo tuna hii ambayo huitwa midomo. Mdomo wa juu na mdomo wa chini huhusika sana katika matamshi. Kwa hivyo mwanafunzi, ukishika ama ufunge midomo yako, mdomo wa juu na mdomo wa chini, huenda hutaweza kutamka sauti, na iwapo utatamka, utatamka kwa njia ambayo si sahihi kabisa, ama mtu huenda asielewe unazungumza kuhusu nini. Baada ya hapo, huwa tukiingia sasa ndani ya kinywa chenyewe, huwa yapo meno. Sijayachora meno manake sikutaka mchoro wangu uwe na mambo mengi ukakosa kuona. Lakini meno pia ni muhimu katika matamshi. Ndiposa utagundua watu ambao ni mabuda au vibogoyo, watu ambao hawana meno, sauti zao ukizisikiliza huwa kuna jinsi wanavyotamka ambavyo si hali ya kawaida ya matamshi. Au mtu ambaye labda kuna baadhi ya meno ambayo labda hayapo. Manake zipo baadhi ya sauti ambazo huhitajika kuwa unafungia ile hewa kwa kutumia meno. Mbali na hayo, tuna kiungo ambacho ni kiungo muhimu zaidi katika utamkaji. Kiungo hiki ambacho huwa hapa. Je, mwanafunzi, kiungo hiki ambacho nimekichora chaitwaje? Chaitwa ulimi, na wingi wa ulimi ni ndimi. Ndimi ni muhimu, ama ulimi ni muhimu sana katika utamkaji. Ndiposa ukijaribu kushika ulimi wako, ha? Halafu sitaki kuushika manake sijanawa mkono. Ukishika ulimi wako halafu jaribu kutamka, sauti huenda isitoke. Ama utahisi ukiushika ulimi wako halafu jaribu kutamka, utahisi kuna namna ulimi unavyojaribu kujitegua ama kujinasua kutoka kwenye ule mshiko wako. Manake ulimi huhusika sana katika matamshi au katika mazungumzo. Baada ya hapo tuna sehemu ama zile kuta, niziite kuta za kinywa. Kuna sehemu ya paa. Paa ni sehemu ya juu ya kinywa, kwenye kaakaa, huitwa kaakaa. Ukienda katika sekondari utafundishwa tuna kaakaa gumu na kaakaa laini. Kwa hivyo sehemu hiyo pia huhusika sana katika utamkaji. Kisha baadaye tunaingia sasa ndani kwenye koo au koromeo. Jinsi nimekuchorea hapa, upande wa kwanza huu ni umio wa chakula, ambapo chakula huwa kinatumia umio huu kinateremka hadi chini huko wapi? Tumboni. Halafu tuna umio wa hewa, ambapo huu ni mfereji ambao umeenda hadi kwenye mapafu, sio? Kwa hivyo lengo letu haswa ni umio wa hewa, tuachane na watumbo. Sasa sisi tutajikita katika umio wa hewa. Baada ya kufahamu viungo ambavyo huhusika katika utamkaji, hivyo viungo huwa zinaitwa ala za matamshi, ala za matamshi, ala za matamshi. Na tuna ala mbili za matamshi. Tuna zile ala ambazo huwa zinasonga songa katika utamkaji. Kwa mfano, unapotamka neno, ulimi huwa unasonga songa, sivyo? Huwa haukai mahali pamoja, unasonga songa, unaenda juu, chini, kando, mbele, nyuma. Kisha tazama kwa mfano midomo, ukitamka kama o, waona midomo ina songa songa. Kwa hivyo nimekwambia viungo vinavyohusika katika utamkaji huwa zinaitwa ala za matamshi. Na ala za matamshi kuna aina mbili. Tuna ala ambazo tunasema ni ala tuli. Tuli kumaanisha zimetulia, hazisongi. Kwa mfano pua yangu waona kama inasonga wakati ambapo ninazungumza? Haisongi. Lakini tuna ala sogezi. Ala sogezi ni zile ambazo zinasonga songa. Hapo umefahamu? Japo mambo haya utafundishwa kwa kina katika shule ya sekondari ama shule ya upili, lakini ni vyema ufahamu. Katika matamshi hapa kwenye sehemu hii ya koo huwa kipo kijisanduku, huwa kipo kijisanduku, na kijisanduku hiki huwa kina nyuzi za sauti, huwa kina nyuzi za sauti, nyuzi za sauti. Kwa hivyo nimekwambia hapa huwa kipo kijisanduku ambacho ndani huwa mna nyuzi za sauti. Nyuzi ni wingi wa uzi. Uzi, si wajua uzi?
Kama uzi ambao hutumiwa katika kushonea ama uzi wa kufungia. Sasa tuna vijinyuzi vidogo vidogo mno ambavyo huwa hapa kwenye kijisanduku hicho. Hizo nyuzi huwa zaitwa nyuzi za sauti. Wanafunzi, umenipata? Kuwa ndani ya kijisanduku hicho huwa mna vijinyuzi vingi mno ambavyo vaitwa nyuzi za sauti. Naomba nikuandikie kwamba humu ndani huwa mnazo nyuzi za sauti. Na jinsi umesoma katika somo lako la sayansi ni kuwa iwapo nitakuwa na uzi kisha papite hewa. Sasa na nataka uone, utazame picha hiyo kwamba kuna vijinyuzi vingi mno, kisha hapo papite mpumuo wa hewa. Nini kitakachofanyika mwanafunzi, kutokana na elimu yako ya sayansi? Patakuwa na mtikisiko, patakuwa na mtetemeko, patakuwa na mrindimo. Na sasa huo mtetemeko au huo mrindimo au huo mtetemeko ndio hutoa nini? Sauti. Na uhakika sasa nimekurudisha katika somo la sayansi ambapo uliambiwa kwamba vifaa vinapotikisika ama vinaporindima huwa vyatoa nini? Sauti. Umenipata? Aha. Kwa hivyo hizi nyuzi za sauti, hewa inapopita juu yake, ule mpumuo wa hewa ama yale mapigo ya hewa yanapopita juu ya nyuzi za sauti zinatikisika. Kutikisika ni kule kutetemeka. Zinatikisika ama zinarindima, mrindimo. Ha? Ni kama wakati ambapo unapiga ngoma, sio? Unapopiga ngoma, kumbuka ngoma huwa imewambwa, imekazwa, kisha unapopiga inatetemeka, kisha panakuwa na mlio wa sauti. Sasa hebu tazama mwanafunzi, kati ya hizi konsonanti 25 zipo konsonanti ambazo wakati unapozitamka huwa zina nguvu sana, huwa ni konsonanti nzito sana, huwa ni sauti nzito sana, hivi kwamba itamkapo panakuwa na mapigo mazito ya hewa yanayoenda hadi kwenye nyuzi za sauti na kutetemesha ama kutikisa ama kuzirindimisha, kuzifanya zirindime nyuzi za sauti. Halafu zipo sauti nyingine ambazo uzitamkapo huwa ni sauti zisizokuwa na uzito, si sauti nzito, si sauti zenye uzito. Sauti hizi huwa ni hafifu. Ukisikia kitu ni hafifu, ni kitu ambacho hakina uzito. Kwa hivyo sasa hizi konsonanti huwa zimegawanywa kutokana na utamkaji wake, zile zinazotetemesha nyuzi za sauti na nyinginezo ambazo hazitetemeshi nyuzi za sauti. Shughuli hii ili uweze kufahamu barabara au vyema, tutaifanya kwa pamoja. Naomba ufanye hivi. Wakiona kidole hiki, kidole hiki huitwa kidole cha shahada. Na uhakika unavifahamu vidole vyako. Hebu nione iwapo vifahamu. Hiki chaitwaje? Kifupi. Hiki chaitwa cha pete. Si hata mimi nimevaa pete kwenye kidole changu cha pete, sio? Hiki ni cha kati, cha shahada, alafu hiki ni gumba, sivyo? Sasa kidole hiki chako cha shahada utakiweka hapa kwenye koo, hapa sehemu hii ya shingo, alafu bonyeza kidogo, utajaribu kufinya kidogo, lakini si sana bwana, kidogo tu. Sasa wavulana ambao wamevunja sauti, kuna sehemu hii ambao huwa imetokeza hapa. Huwa yaitwaje mwanafunzi? Eti kidakatonge? Kidakatonge huwa ki mle ndani, ambacho huwa kinazuia matonge ama mabonge ya vyakula yasiingie kwenye umio wa hewa.
Kidakatonge ki mle ndani, lakini kijinyama ambacho huwa kimetokeza kwenye shingo ya wanaume huwa chaitwa kikoromeo au kongomeo au zoloto. Kwa hivyo naomba kidole chako cha shahada utakiweka hapa, kisha nataka tujaribu kutamka sauti hizi kwa pamoja. Halafu uwe makinifu usikilize ni nini ambacho utakihisi kwenye hapa sehemu hii. Hebu tuanze kwa sauti ch, ch, ch. Tamka sauti ch, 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 ch. Sawa? Usiniambie umesikia nini. Hebu sasa twende tutamke sauti b, b, b. Kama baba, b, hiyo b. Ha? Turudishe kidole chetu cha shahada hapa. B, B, B. Aha. Tamka d, d, d. Dada, dada, doa, doa, doa. Da, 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 da. Je, kuna chochote ambacho umesikia? Umesikia tofauti kati ya ch na b au d? Shabash, nina uhakika umepata kusikia kuwa utamkapo sauti ch hamna mtetemeko hata chembe, hata kidogo. Zile nyuzi za sauti zimetulia tu. Lakini unapotamka d unasikia mtetemeko au mrindimo au mtikisiko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo sasa, wanafunzi, tutagawa makundi mawili. Upande huu tutakuwa nazo zile sauti ambazo tumesema ni sauti hafifu au tuseme zisizokuwa na nini, na mrindimo. Mrindimo pia waitwa mtikisiko au mtikiso wa nini? Wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo upande wa kwanza huu tutaorodhesha sauti hafifu zisizokuwa na mrindimo, zisizokuwa na mtetemeko au zisizokuwa na mtikiso wa nyuzi za sauti. Kisha upande wangu wa kulia tutakuwa na zile sauti ambazo ni sauti nzito, yaani sauti zenye mrindimo, sauti zenye mrindimo au sauti zenye mtikiso au sauti zenye mtetemeko, sauti zenye mtetemeko wa nyuzi za sauti. Shughuli hii nataka tuifanye pamoja. Ukikwisha kuzifahamu, utakuwa ukiyajibu maswali kuhusiana na sauti hizi pasipo wasiwasi, pasipo tumbo joto, pasipo kutokwa na kijasho, manake itakuwa ni kazi mboga kabisa, kazi mswaki kabisa, rahisi kama kula papai kwa kijiko, tena papai bivu, papai ambayo imeiva, sio? Haya, sasa tuje shughuli hii tuifanya pamoja. Nilivyokwambia, ukitaka kujua mwanzo hakikisha kwamba umemakinika vizuri. Kidole chako cha shahada ukiweka kwenye sehemu hii ya shingo, kwenye koo. Hata kuna njia nyingine, wapo watu wengine ambao huwa wanaziba masikio. Unaziba masikio, watumia vidole vyako kuzibia masikio, unaziba kabisa, halafu unajaribu kuzitamka sauti hizi. Hata wapo wanafunzi wangu ambao waliniambia, japo kwangu haikufanya kazi, kuwa eti ukiweka kiganja chako cha mkono, sehemu hii ya mkono, kiganja, Halafu uweke kwenye utosi. Wakaniambia kuwa unapotamka utasikia ule mrindimo ama mtetemeko. Sasa wewe ndio utakayeamua njia ama mbinu inayofanya kazi kwako, almradi usikie palipo na mtetemeko na pasipo na mtetemeko. Safi. Tutaanzia moja baada ya nyingine, kisha tunaiweka ama ni nzito au ni hafifu. Twende kazi. Tuanzie ya kwanza ni B. Umeisikia wapi? Hii itakuja kwenye kategoria ya nzito. Hiyo si nzito. D nzito sana. Hata D hiyo ni sauti nzito. Kisha tuna, ukitamka utasikia kuwa hata hewa haimo humu ndani. Hewa unajaribu kuizuia hewa kwa kutumia meno haya, meno ya mbele haya ya kukatia, alafu unatamka, alafu naam, zoezi zuri zaidi. Kwa hivyo itakuwa hii upande huu. Kisha ukitamka hata unasikia ni kama koo ya chomoza nje, manake inahitaji hewa nyingi sana. Kwa hivyo g itakuwa hapa. Ha. Ukitamka hata unasikia kuna namna unahisi kwenye macho, manake hii ndiyo sauti nzito zaidi. Ni kama mtu ambaye yuatiwa kitanzi, kule kukazwa, kubanwa kwenye shingo. Sauti nzito. Hii ndiyo sauti nzito zaidi kati ya sauti nyingine zote. Haya. Sauti ni mzuio tu wa hewa ndani ya kinywa. Kwa hivyo itakuwa upande huu. Haya, twende sauti G G G G G G G G G. Waisikiaje sauti hiyo? Sauti J ni mojawapo ya sauti ambazo huwa zinawachanganya sana watu wengi. Wapo ambao hawajui ama waiweke upande wa zile nzito ama zile ambazo ni hafifu. Lakini ukisikiliza kwa makini sauti hiyo J, japo ni mtetemeko hafifu, lakini upo mtetemeko, japo ni hafifu. Kwa hivyo J itakuwa upande huu. Aha, twende kwenye sauti hiyo, hamna mtetemeko au mrindimo. Sauti L, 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 unaweka tu ulimi pale juu kugusa paa ya kinywa, hamna mrindimo au mtikisiko. Lakini sauti nzito, sauti sauti nzito, sauti sauti nzito, sauti sauti nzito, sauti pu ni sauti ya midomoni. Yaani inatamkiwa hapa penye midomo. Papa, papa, pia, pia, papa, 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 suku, papa, papa. Hewa hai huku, sauti ya midomoni. Kwa hivyo itakuwa hii hapa. Kisha tuna r. Hata utamkaji wa r utasikia yenyewe kuna mrindimo mkubwa ama mtikiso. Kwa hivyo sauti r huwa hii hapa. Halafu tuna sauti t ni mzuio wa hewa hapa penye meno. T, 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 T. Kwa hivyo t hamna mrindimo. F pia, f, hata ukitamka sauti f utaona ulimi unajaribu kuchomoza nje ya kinywa. F. Kisha tuna sauti v, kuna mrindimo, w kuna mrindimo, j kuna mrindimo na z kuna Mrindimo. Kwa hivyo sasa, mwanafunzi, tumeweza kutofautisha konsonanti hizi kwa njia ama kwa namna zinavyotamkwa. Tukaona kuwa zile ambazo zina mrindimo ndizo hizi, ama kuna mtikiso wa nyuzi za sauti, na zipo ambazo hazina nini? Mrindimo au hazina mtikiso wa nyuzi za sauti. Sasa jinsi nina uhakika hata wewe mwanafunzi wangu huna jina moja, sio? Hata mimi si nilikwambia naitwa Mwinyi jina moja, alafu Masharubu jina jingine. Wewe pia nina uhakika una majina mawili, sivyo? Kwa mfano wewe waitwa nani? Nimesikia mwingine amesema kuwa yeye yuaitwa Angel Mumbi. Siona? Angel Mumbi. Mwingine ananiambia yuaitwa Khalid Walid. Kwa hivyo ana majina mawili. Na hakuna tofauti kati ya jina lako la kwanza na jina la pili. Nikiitika, kwa mfano ukiitana Mwinyi, utatazama nione nani yoitana. Ukiitana Masharubu bado utatazama kuona nani yoitana. Kwa hivyo manake yote ni majina yangu, sio? Vivyo hivyo sauti hizi tumesema ni nzito na sauti hafifu. Sasa tunataka pia tuzibatize ama tuziongeze jina jingine. Kwa hivyo huwa zina majina mengine ya kitaalamu, ya kitaaluma, majina ambayo sauti hizi zimepewa. Zile ambazo ni nzito, kumbuka nilikwambia sauti nzito zaidi ni g, g. Kwa hivyo sasa wale wataalamu wa Kiswahili walipokaa wakaona wazitafutie jina kutokana na sauti nzito zaidi. Kwa hivyo jina la sauti nzito linaanza kwa hiyo sauti nzito ambayo ni g. Kwa hivyo sasa hizi sauti nzito huwa zaitwa sauti ghuna. Sauti ghuna huwa zaitwaje? Sauti ghuna. Kwa hivyo siku utakapoambiwa utambue sauti ghuna, utajua kuwa ni sauti ambazo ni nzito sana. Umenipata? Sauti ambazo zitamkwapo kuna mrindimo au na mtikisiko au mtetemeko wa nyuzi za sauti. Safi. Na hizi ambazo si nzito, sauti hizi ambazo ni hafifu. Sasa hizi jina lake tutasema hizi ni ghuna, nazo hizi sio ghuna. Kwa hivyo tunaziita sauti si ghuna, au hata ukiziita sauti sio ghuna bado ni sawa. Kwa hivyo sasa tumepata, tunayo makundi mangapi? Makundi mawili ya konsonanti ambazo ni sauti sio ghuna au sauti si ghuna, yaani sauti hafifu, zile zisizokuwa na mtikisiko ama mrindimo ama mtetemeko wa nyuzi za sauti, tuzitaje pamoja. Alafu tuna na si ghuna, sio ghuna, sauti hafifu tu. Lakini tuna sauti nzito, sauti ambazo wakati unapozitamka lazima mwanzo ujipange vizuri, upumue hewa ya kutosha, la usivyo utasakama kooni ukizitamka sauti nzito. Sauti ghuna, sauti nzito, sauti zenye mrindimo, sauti zenye mtikisiko, sauti zenye mtetemeko wa nyuzi za sauti, na ndizo hizi. Sasa mwanafunzi, ningalikuwa wewe, ningalitafuta formula ambayo nitakuwa nikizitumia kuzikumbukia sauti hizi, sivyo mwanafunzi? Akronimu, utafute akronimu ama kijiwimbo.
Wakati huu mwingine nitakufundisha akronimu ambayo mimi huitumia kuzikumbuka hizi sauti ghuna na sauti sio ghuna au sauti si ghuna. Kipindi chetu hatutaweka kikomo, manake kikomo chamaanisha umefika mwisho. La hasha, tumeweka kipumuo tu, koma. Hakikisha umesubscribe kwenye video hii na umewatumia marafiki zako ili pia waweze kufaidika. Ni vyema pia utuandikie ujumbe kwenye hicho kikasha cha ujumbe ili tuweze kujua iwapo kipindi hiki kimekufaidi ama kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako Mwinyi Masharubu. Kwa heri.